Na Wakristo waliohudhuria mkutano, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ndugu yangu ameuliza swali mzuri, ameuliza hizo vitabu ziko mezani ni za Mungu, si za Mungu? Kwanza umeanza na Biblia. Biblia iko na maneno ya Mwenyezi Mungu ndani, iko na maneno ya manabii ndani, na iko na maneno mengine ya waandishi ambayo haieleweki. Unasikia vile nimesema? Kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, kuna maneno ya manabii na kuna maneno ya waandishi wengine ambayo hawaeleweki. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ili niimalizie, kwa mfano maneno ya Mwenyezi Mungu gani? 6:4 Kumbukumbu la Taurati ndio maneno ya Mungu hayo.
Aya 6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Ehe.
Wacha nifikie mwalimu wangu 6 andiko lake la 4 Kumbukumbu.
Ehe.
Haya nifikie tu sasa hivi. Kumbukumbu la Taurati 6 andiko lake la 4. Andiko linasema hivi: sikia ee Israeli, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Ndiyo. Bwana Mungu wetu. Hayo ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Musa anaambiwa aambie wana wa Israeli ya kwamba Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Maneno ya Mungu haya. Maneno ya nabii. Hiyo Kumbukumbu tu 33 kuanzia 1.
33:1.
Maneno ya nabii Musa sasa.
Inasema hivi, hii ndiyo baraka ya Musa huyo mtumishi wangu
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
aliyobarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake.
Ehe. Ehe. Kabla Musa hajakufa anawapatia wana wa Israeli habari. Sasa maneno ya nabii hayo. Ehe.
Akasema Bwana alitoka Sinai.
Akasemaje Musa? Mungu alitoka Sinai.
Inasema Bwana
Hiyo ni utabiri. Hiyo ni utabiri. Unajua ni utabiri hiyo, Musa anatabiri. Anasema Mungu alitoka Sinai, eh?
akaondokea kutoka Seir,
Akaenda Sairi. Sairi ilikuwa ni jina lingine la Yerusalemu. Alafu
aliangaza katika kilima cha Parani.
akaenda katika mlima wa Parani, ndio alimalizia. Utabiri tatu. Hiyo ndio utabiri wa, unanisikiza kaka? Naona kama na wewe nani hii klasi ikikuwa mbili hatuwezi elewana.
Naona klasi zimekuwa mbili na mtihani ukija.
Kwa sababu sasa wewe unajua sasa mwenzangu hakusikia. Kwa hivyo wewe mwalimu wangu kwanza wacha hiyo klasi kwanza. Okay, dada yangu, wewe ni mzuri sana. Unaona unakuja kusikiza maneno ya Mungu haya. Inasema hivi, utabiri wa nabii Musa akasema Mungu alitoka Sinai akaangazia Sairi, akaenda Sairi, akamalizia katika kilima cha Parani. Utabiri ngapi? Tatu. Sinai, Sairi ambayo ni Yerusalemu na Parani. Hiyo ni utabiri wa nabii watatu. Hiyo ni maneno ya Musa. Sasa maneno ya watu ambayo waandishi wengine haieleweki. Maneno ambayo haieleweki sasa ya manabii. Sasa maneno ambayo waandishi wale nimekuambia hayaeleweki. 1:25 Wakorintho wa kwanza.
1:25 Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Acha nifikie 1:25 Wakorintho. Nasema hivi, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Wacha niende spidi 100.
Ndio.
Haya, Wakorintho wa kwanza 1:25.
Ehe.
Uzee unaingia bana.
Ehe, bora umeenda kijana.
Haya, moja andiko lake la 25 Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Andiko linasema hivi, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Ehe. Hebu mpatie mic. Unasikia hiyo maneno? Huyu mwandishi anasema kwa sababu ya upumbavu wa Mungu una hekima sana kuliko nini? Wewe kwa akili yako kabisa, na kwa akili yako hata mimi nafikiria. Mungu anaweza kuwa mpumbavu. Unaweza linganisha Mungu na upumbavu? Kwa sababu ya upumbavu wa Mungu, Mungu anaweza kuwa mpumbavu? Eh? Inaweza kuwa. Endelea, endelea, endelea. Endelea. Usimsikize ule, ongea na mimi. Unasikia vile nimesema? Nimekuambia vitu ngapi? Tatu. Sasa funga Biblia sasa. Tuingie kwa Qurani sasa. Nataka kuona short and clear nimalize tena kwa swali lingine. Qurani nayo inasemaje? Qurani inasemaje? Tunataka tunaiuliza Qurani. Hii Qurani nani kaleta hii Qurani? Na hii maneno katoka wapi? Hii maneno tunasikia hapa. Somaji?
Nipo nimejaa hapa kama
Qurani 45:1.
45 aya yake ya kwanza Qur'ani inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Ndio. Ehe.
45 aya yake ya kwanza inasema hamim.
Ehe.
Aya pili inasema hivi, uteremsho wa kitabu hiki, yani Qur'ani, umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye hekima.
Haya. Kitabu gani hiyo? Ehe. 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 Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, hiyo Qurani nani kaandika niotoke kwa Mungu? Kaandikwa na nani? 80:11 Qurani, nimalizie hapo.
80:11 inasema sivyo,
Patie mwenyekiti tupe swali lingine. Ehe.
inasema sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha.
Ehe. Ehe. Ndio.
80:11 Qur'ani inasema sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika na asiyetaka mwachilie mbali.
Inasemaje? Ehe. Qurani hii iko mezani. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Zimo wapi? Aha. Nani? Wapi? Haya, mpe maiki.
Amefurahi sana, namuona kakaangu ametabasamu baada ya kuiona Qur'an.
Haya, patie mic.
Allah amzindue kifua chako Muislamu.
Patie mic. Bro. Bro. Hapo tumeelewana mpaka hapo.
Na tumeelewana?
Mpaka hapo. Mpaka hapo umeelewa sasa.
Tumeelewa.
Haya mwenyekiti. Haya. Swali langu nafikiri nimemaliza.